Morning, friends.
Habari za asubuhi marafiki.
Welcome to Good Morning Friends Podcast, where we bring the latest news and updates to you, the bride around the world.
Karibuni kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki, ambapo tunawaletea habari za hivi karibuni na taarifa mpya kwa wewe bibi harusi kote ulimwenguni.
Good morning to you all and welcome everyone.
Habari za asubuhi kwenu nyote na karibuni kila mmoja.
Today is Saturday, May 11th, and I'm Stephen Tutani.
Leo ni Jumamosi tarehe 11 Mei. Mimi ni Steven Tutani.
And hello from VGR Jeffersonville, I am William McMasters.
Na habari kutoka VGR Jeffersonville, mimi ni William McMasters. Ndugu Steven, sina budi kuanza kukuuliza.
Brother Stephen, I have to start out by asking you, how did
Yes, sir.
Ndiyo bwana, ulijisikiaje kumsikia malaika mjumbe wa saba Jumapili iliyopita akikwambia kwamba ninyi ni watoto wangu ambao niliomzalia Kristo, kwamba anakudai wewe na mimi?
it feel hearing the seventh angel messenger last Sunday tell you that you're my children that I have begotten to Christ, that he's claiming you and me? He said, I always claim you, espousing us to Christ.
Akasema siku zote ninawadai, akitukosea sisi Kristo.
Wow.
Lo, ninamaanisha, najua jinsi inavyokufanya ujisikie.
I mean, I know how it feels. I just don't know how to fully express what that means to hear God's prophet tell me that.
Sijui jinsi ya kueleza kabisa kabisa kile hilo linachomaanisha kumsikia nabii wa Mungu akiniambia mimi hilo.
Yes.
It just makes you feel sealed in, feel purchased, redeemed from the pawn shop, if you will.
Inakufanya ujisikie tu umu ndani umetiwa muhuri, kujisikia umenunuliwa, umekombolewa kutoka kwenye duka la rehani ukipenda, na hakuna lolote la kulinganisha na hilo.
And there's just nothing like that. He gave us orders too.
Yeye alitupa amri pia, alituambia
He told us, don't let me down.
Yes.
msiniaibishe, ninyi iweni bikira safi.
You stay a chaste virgin. How will I do it, Brother Branham?
Nitalifanyaje hilo ndugu Branham? Kaa moja kwa moja na neno.
Stay right with the word.
Amen, amen.
Amina na amina.
Oh, I won't let him down.
Lo, sitamwaibisha.
We can't let him down.
Hatuwezi kumwaibisha.
We are part of that
Sisi ni
Yes.
word.
sehemu ya neno hilo.
We have representation.
Tuna uwakilisho.
We were a part of him before the foundation of the world.
Tulikuwa sehemu yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
We see the present tense word made manifest today, like the quote from the Eagles Gathering Letter Sunday.
Tunaliona neno la wakati huu uliopo likidhihirishwa leo, kama ile nukuu kutoka kwenye barua ya Tai wanakusanyika pamoja.
Oh, yeah. That was a double barrel and a heavy load.
Oh, ndiyo, hiyo ilikuwa pipa maradufu na mzigo mzito.
Amen.
He revealed it.
Amina.
We see it.
Umelifunua, tunaliona, tunalikubali.
We accept it. It's not what we are.
Si vile
It was.
Yes.
tulivyo, ilikuwa ni Mungu aliyelifanya hilo kwa ajili yetu, na hiyo ndiyo ishara.
God's done it for us, and that's the evidence. Hey, so we are filled with the Holy Spirit.
Amina. Kwa hiyo tumejazwa na huyo Roho Mtakatifu, ameliweka hilo wazi tena na tena.
He's made that very clear over and over.
Amen.
Na hiyo ndiyo sababu Roho Mtakatifu na sisi kamwe hatutamkana Roho Mtakatifu yule anayenena kwenye hizo kanda, akituonyesha mambo yajayo, kutoa fasiri ya kiungu ya neno.
And that's why the Holy Ghost and us will never deny the Holy Spirit speaking on those tapes, showing us things to come, giving the divine interpretation of the Word.
Kama mwana na binti wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili, tunasema amina kwa
Like a true born-again son and daughter of God, we say amen to
Amen.
kila neno.
every word. Take that, devil.
Chukua hilo shetani.
That's a bam, bam, bam.
Hiyo ni bam bam bam, hiyo ni ngumi ya mtoano papo hapo.
Oh, that's a knockout punch right there. The Lord knew that we had to be able to hear these words.
Bwana alijua kwamba tulipaswa kuyasikia maneno haya, nami napenda jinsi alivyosema hivi sasa, hali Mungu yuko hapa akinena nasi miongoni mwetu.
I love how he said, right now, while God is here speaking with us in our hearts, he's in Africa, he's in Asia, he's in Europe, he's in England.
Yeye yuko Afrika, yeye yuko Asia, yeye yuko Ulaya, yeye yuko Uingereza.
Wherever believers are gathered together, there he is in the midst of them.
Kokote waamini wanakokusanyika, yeye yuko papo hapo kati yao.
Oh, I love that.
Lo, napenda hilo.
Oh, I do too.
Lo, mimi pia.
And we sang that with him right at the end.
Na tuliliimba hilo pamoja naye mwishoni.
They come from the east and west.
Wanatoka mashariki na magharibi, wanatoka nchi za mbali kula na mfalme.
They come from the lands afar to feast with our King.
Amen.
Amina.
He's invited them to partake of himself, he said.
Amewaalika kumshiriki yeye mwenyewe, akasema, lo, jinsi gani sisi wasafiri tumebarikiwa.
Oh, how blessed we pilgrims are.
Amen.
Amina.
We are so privileged.
Tunayo majaliwa sana. Si ajabu alisema hilo linastahili kila inchi ya njia, na kwamba taabu hizo na za njiani hii
No wonder he said it's worth every inch of the way, and that those toils of this road will seem like nothing.
Oh, that's beautiful.
hazitaonekana kuwa kitu. Lo, hilo ni zuri.
May the Lord just keep us looking right at the end and not cave in under the enemy's pressure or be weakened by the scares and the bluff that the devil keeps throwing at us.
Bwana atudumishe tu kutazama moja kwa moja mwisho. Amina. Usikubali kushikwa katika shinikizo la adui au kudhoofishwa na hofu na uongo ambao shetani anaendelea kuturushia.
We're sealed in until the day of our redemption, and there's not enough devils in hell to change that.
Tumetiwa muhuri hadi siku ya ukombozi wetu, na hakuna pepo wa kutosha kuzimu kulibadili hilo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Well, our hearts cry, even so, come, Lord Jesus.
Mioyo yetu yote inalia hata hivyo, na uje Bwana Yesu.
We'd like to start off today by sharing this prayer request that we received from Brother Lee Kufa from our Mozambique office.
Tungependa kuanza leo kwa kushiriki hitaji hili la maombi tulilopokea kutoka kwa ndugu Likufa kutoka ofisi yetu ya Msumbiji.
The request reads, I am writing to inform you about a recent incident that occurred involving Brother Jean-Pierre in Nampula City.
Hitaji hilo linasomeka: naandika kuwajulisha tukio la hivi majuzi lililotokea kumuhusu ndugu Jean Pierre katika jiji la Pula. Kwa bahati mbaya, ndugu yetu na familia yake walikuwa wahanga wa shambulio la kiukatili nyumbani mwao wiki
Unfortunately, our brother and his family were victims of a violent attack at their home last week.
During the attack, a group of armed thugs broke into their house while they were sleeping.
iliyopita. Wakati wa shambulio hilo, kundi la majambazi waliokuwa na silaha walivamia nyumba yao wakiwa wamelala.
They were armed with machetes and knives, and their intentions were clear.
Walikuwa na mapanga na visu, na nia yao ilikuwa wazi, walitaka pesa.
They demanded money. Brother Jean-Pierre bravely tried to protect his family, but he was brutally assaulted in the process.
Ndugu Jean-Pierre alijaribu kwa ujasiri kuilinda familia yake, lakini alishambuliwa kikatili wakati wa hilo zoezi.
As a result, he sustained deep cuts on his head, and shockingly, they even went as far as cutting off his ear, and he lost several fingers in the attack as well.
Matokeo yake alipata majeraha makubwa kichwani, na cha kushangaza hata yakaenda mbali zaidi, hata kukata sikio, na alipoteza vidole kadha pia katika shambulio hilo.
It's truly the grace of God that he survived such a horrific ordeal.
Hakika ni neema ya Mungu kuona kwamba ameokoka jaribio la kutisha kama hilo.
Thankfully, Brother Jean-Pierre survived the attack, but it has left him and his family traumatized.
Jambo la kupendeza ni kwamba ndugu Jean Pierre aliokoka shambulio hilo, lakini limemwacha yeye na familia yake wenye kiwewe.
The thugs managed to escape with money, as well as their laptops and cell phones.
Majambazi hao walifanikiwa kutoroka na pesa pamoja na laptop na simu zao za mkononi.
It is truly a distressing situation for them, and they are in need of our support and prayers.
Kwa kweli ni hali ya kufadhaisha kwao na wanahitaji msaada na maombi yetu.
I kindly request that you keep them in your prayers during this difficult time.
Naomba mwakumbuke katika maombi yenu katika kipindi hiki kigumu.
God bless you.
Mungu awabariki ndugu Likufa.
Brother Lee Kufa.
That is so awful to hear that this precious family had to go through such a traumatizing ordeal.
Inasikitisha sana kusikia kwamba familia hii ya thamani imewabidi kupitia jaribio hili la kuzunisha.
But we thank the Lord for sparing our brother's life and for keeping his family from being harmed.
Lakini tunamshukuru Bwana kwa kuokoa maisha ya ndugu yetu na kwa kuikinga familia yake kutojeruhiwa.
They transported Brother Jean over 1,200 miles to the capital city of Maputo, Mozambique, due to the severity of his injuries, thinking that he would need to undergo surgery on his head.
Walimsafirisha ndugu Jean Pierre maili 1200 hadi mji mkuu wa Msumbiji Maputo, kwa sababu ya ukali wa majeraha yake, wakifikiri kwamba angehitaji kufanyiwa upasuaji kichwani mwake.
But by God's grace, there was no surgery needed, and he's already out of hospital on his way to recovery.
Lakini kwa neema ya Mungu hakukuwa na upasuaji uliohitajika, naye tayari amekwisha toka hospitalini na akielekea kupona. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Brother Lee also informed us that Brother Jean-Pierre is a pastor of a small cave church in Nampula, where he faithfully follows along the Branham Tabernacle services every Sunday, pressing play for his little congregation.
Ndugu Lee pia alitufahamisha kwamba ndugu Jean Pierre ni mchungaji wa kanisa dogo la kanda huko Nampula, ambapo anafuata sambamba kwa uaminifu ibada za maskani ya Branham za kila Jumapili, akilibonyezea play kusanyiko lake dogo.
May the Lord give them strength as they press on and heal from these battle scars.
Bwana awape nguvu wanaposonga mbele na kuponya majeraha haya ya vita.
We know that God is always faithful to his dear children, and that all things happen for his glory and honor.
Tunajua kwamba Mungu daima ni mwaminifu kwa watoto wake wapendwa, na kwamba mambo yote hutokea kwa ajili ya utukufu na heshima yake.
Moving on to Brazil.
Tukihamia Brazil, wiki iliyopita tuliomba maombi yenu kuhusu mafuriko katika nchi hiyo.
Last week, we asked for your prayers concerning the flooding in that country. We learned more on the dire situation this week, as it's being reported as one of the worst disasters in this region's history.
Tulijifunza mengi juu ya hali mbaya wiki hii, kwani inaripotiwa kuwa ni maafa mabaya zaidi katika historia ya eneo hili.
Rio Grande do Sul, the most southern state in Brazil, is where the flooding is taking place after unprecedented rainfall that started on April 29th.
Rio Grande do Sul, jimbo la kusini nchini Brazil, ndiko ambako mafuriko yanaendelea zaidi baada ya mvua kunyesha ambayo haijawahi kunyesha iliyoanza mnamo tarehe 29 Aprili.
It's affected more than 500 message families, with the latest report of 100 plus families who have lost everything.
Imeathiri zaidi ya familia 500 za ujumbe, na ripoti ya hivi punde zaidi ya familia 100 ambazo wamepoteza kila kitu.
It's being reported as one of the worst disasters in this region's history, topping the record flood stage set in 1941 by over 2 feet.
Inaripotiwa kuwa hii ni moja ya majanga yaliyo mabaya zaidi katika historia ya eneo hili, ikiongoza rekodi hatua ya mafuriko iliyowekwa mnamo mwaka 1941 kwa zaidi ya futi 2.
It truly has been devastating to the believers living in this area.
Kwa kweli imekuwa mbaya kwa waaminio wanaoishi katika eneo hili.
Brother Anderson at the VGR office in San Jose dos Campos has been bombarded with many messages, pictures, and videos showing the devastation.
Ndugu Anderson katika ofisi ya VGR huko San Jose dos Campos ametumiwa kwa wingi ujumbe wa maneno, picha na video zinazoonyesha uharibifu huo.
It is truly heartbreaking and overwhelming to see the situation there.
Kwa kweli inasikitisha na inatisha kuona jinsi hali ilivyo huko.
Houses and churches are underwater, all personal items lost.
Majumba na makanisa yamezama, vitu vyote binafsi vimepotea. Hata hivyo, hatujasikia juu ya kupoteza maisha kokote miongoni mwa waaminio.
However, we have not heard of any loss of life amongst the believers. Efforts have been underway this week to help these families with the necessities, as some find themselves in shelter and others are returning home to begin cleaning up and to protect what they have left.
Juhudi zimekuwa zikiendelea wiki hii kusaidia familia hizi kwa mahitaji kama vile baadhi wamejipatia hifadhi na wengine wanarudi majumbani kuanza kusafisha na kukilinda kile walichoacha.
There are many thieves who are robbing the houses that are abandoned, and this is causing many brothers to return to their homes even though they are still flooded.
Kuna wezi wengi wanaoiba katika nyumba zilizotelekezwa na hivyo kuwafanya wandugu wengi kurejea majumbani mwao japo bado zimejaa maji.
Our VGR Brazil office has sent funds to the local area to help provide food and water for these families to sustain them during this tragedy.
Ofisi yetu ya VGR Brazil imetuma fedha eneo la mahali hapo ili kusaidia kutoa chakula na maji kwa familia hizi ili kuwakidhi katika kipindi cha mkasa huu.
A WhatsApp was also sent to the believers in Brazil who have asked how they can help to contribute to these suffering believers, and will be directing these funds to them.
Katika WhatsApp pia ilitumwa kwa waaminio huko Brazil ambao wameuliza jinsi gani wangeweza kusaidia kuwachangia waaminio hawa wanaoteseka, na watazielekeza fedha hizi kwao.
Please continue to keep these saints in prayer, as Brother Anderson is now learning that the children and elderly who are the most vulnerable are starting to get sick in the conditions that they're facing.
Tafadhali endeleeni kuwaweka watakatifu hao katika maombi, kwani ndugu Anderson sasa anajifunza kuwa watoto na wazee ambao wako hatarini zaidi wameanza kuugua kutokana na hali zinazowakabili.
We know that Papa God is more than able to move on the scene and provide relief and comfort in a way that only He can do.
Tunajua kwamba Baba Mungu ana uwezo zaidi wa kuingia jukwaani na kutoa misaada na faraja kwa njia ambayo ni yeye peke yake awezaye kufanya.
Our prayer is that He wraps His arms around each and every family affected and let them know how much He loves them and that He's right there with them during this most difficult time.
Ombi letu ni kwamba aikumbatie kwa mikono yake kila familia iliyoathirika na kuwaruhusu wajue jinsi anavyowapenda na kwamba yuko papo hapo pamoja nao katika wakati huu mgumu sana.
Continuing on in Brazil, we do have some exciting news of encouragement that is happening today in the city of Brasilia, Brazil's capital.
Tukiendelea huko Brazil, tuna habari zenye kusisimua za kutia moyo zinazoendelea leo katika mji wa Brasilia, mji mkuu wa Brazil.
An Agapo tablet distribution is underway as Brother Anderson and a team of volunteers are having a meeting and service later this afternoon.
Na ugawaji wa Agapo Tablet unaendelea wakati ndugu Anderson na timu ya watu wa kujitolea wakifanya mkutano wa ibada baadaye alasiri hii.
A convention center has been rented, and we are really looking forward to getting the distribution started.
Kituo cha mkutano kimekodishwa tayari na tunatazamia sana kuanza ugawaji.
Here is Brother Anderson with the following report.
Huyu hapa ndugu Anderson na ripoti ifuatayo.
Shalom to all believers.
Shalom kwa waaminio wote.
I'm your brother in Christ, Anderson Vieira, distributor of Voice of God Records in Brazil.
Mimi ni ndugu yenu katika Kristo Anderson, msambazaji wa Voice of God Recordings nchini Brazil.
Today, May 17th, 2024, we left São Paulo at 5 a.m.
Leo ni tarehe 7 Mei mwaka 2024. Tuliondoka Sao Paulo saa 11 alfajiri kuelekea Brasilia.
for Brasilia. We traveled 800 kilometers and arrived in the city of Patos de Minas.
Tulisafiri kilomita 800 na kufika katika mji wa Patos de Minas.
Today, we will rest here for a while, and tomorrow morning we will continue our journey to the capital of Brazil, Brasilia, where on May 11th, we will have a big meeting to distribute the Agapo tablets.
Leo tutapumzika hapa kwa muda na kesho asubuhi tutaendelea na safari yetu kuelekea Brasilia, mji mkuu wa Brazil, ambapo tarehe 11 Mei tutakuwa na mkutano mkubwa wa kugawa Agapo Tablet.
Thank you for your prayer.
Asanteni kwa maombi yenu. Mungu awabariki.
God bless you.
God bless you too, Brother Anderson.
Mungu akubariki wewe pia ndugu Anderson.
We're very thankful to the Lord to once again be able to get the tablets into the hands of these precious families.
Tunamshukuru sana Bwana kwa mara nyingine tena kuziweka tablet mikononi mwa familia hizi za thamani.
After this first meeting, our brother Anderson will be traveling to the state of Minas Gerais, visiting 7 different cities distributing the tablets.
Baada ya mkutano huu wa kwanza, ndugu yetu Anderson atakuwa akisafiri hadi jimbo la Minas Gerais akitembelea miji 7 tofauti kugawa tablet. Baadaye mwezi huu atarudi tena barabarani katika jimbo lili hili akitembelea miji mingine 10 akiendelea na kazi ya ugawaji.
Later on this month, he'll be back on the road again to this same state, visiting 10 other cities, continuing the distribution work. Please keep the distribution team in prayer during this month of May, as they will be quite active covering a lot of ground.
Tafadhalini iwekeni timu hii ya ugawaji katika maombi katika kipindi hiki cha mwezi huu wa Mei, kwa kuwa watakuwa na shughuli nyingi katika maeneo mengi.
We're thankful for this opportunity once again to be before the people and keep them encouraged with the message of the hour.
Tunashukuru kwa fursa hizi kwa mara nyingine tena kuwa mbele ya watu na kuendelea kuwatia moyo kwa ujumbe wa saa.
Back in January, we informed you that we were in full motion to provide Brother Emmanuel Nangone his first shipment of Agapo tablets for the believers of the country of Chad through the VGR office in Cameroon.
Kurudi Januari tuliwajulisha kuwa tuko mwendo kasi wa kumwezesha ndugu Emmanuel Nangone shehena yake ya kwanza ya Agapo Tablet kwa waaminio wa nchi ya Chad kupitia ofisi ya VGR nchini Cameroon.
It worked out that Brother Kamte and his assistant from the Cameroon office had a scheduled distribution trip within a short drive from Brother Emmanuel in the capital city of N'Djamena.
Ilionekana kwamba ndugu Kamte na msaidizi wake kutoka ofisi ya Cameroon waliratibu safari ya ugawaji kwa safari fupi kutoka kwa ndugu Emmanuel katika mji mkuu wa Germany.
This made for a perfect opportunity for the brothers to meet and exchange the precious cargo.
Hilo lilitoa fursa nzuri kwa akina ndugu kukutana na kubadilishana mzigo huo wa thamani.
There were a lot of pieces that had to be put together to make this possible, so we went to work organizing the necessary paperwork to transfer the tablets from one country to another, as well as organizing the schedules, meeting places, and funds for the brothers from each country.
Kuna vijisehemu vingi ambavyo vilipaswa kuwekwa pamoja ili kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo tuliingia kazini kuandaa makaratasi muhimu ya kutuma tablet kutoka nchi moja kwenda nyingine, pamoja na kupanga ratiba, maeneo ya mikutano na fedha za wandugu wa kutoka kila moja ya nchi hizo.
The Lord allowed all the right pieces to come together, and the mission was a success.
Bwana aliruhusu viungo vyote muhimu viungane pamoja na misheni ilifanikiwa.
In late February, Brother Emmanuel made the trip to Mora, Cameroon.
Mwishoni mwa Februari, ndugu Emmanuel alifunga safari kesho Kamerun.
Brother Emmanuel would have the opportunity to learn and watch how a tablet distribution is done by the brothers, so that he would be more prepared for his own upcoming distribution.
Ndugu Emmanuel angepata fursa ya kujifunza na kutazama jinsi ugawaji wa Agapo Tablet unavyofanywa kupitia ndugu hawa. Kwa hivyo angekuwa amejiandaa vya kutosha kwa ajili ya ugawaji wake ujao.
Everything came together perfectly, and Brother Emmanuel was able to collect his tablets for Chad and transport them back safely to his country.
Kila kitu kilitokea kikamilifu, naye ndugu Emmanuel aliweza kukusanya tableti zake kwa ajili ya Chad na kuzisafirisha kurudi salama nchini mwake.
This led straight to the next piece of the puzzle, which is the distribution in Chad.
Hii ilipelekea moja kwa moja kwenye kipande kinachofuata cha fumbo ambacho ni ugawaji katika Chad.
Brother Joseph decided to send the veteran Brother Malley from our Kinshasa office to assist Brother Emmanuel on his first distribution trip.
Ndugu Joseph aliamua kumtuma mpiganaji wa siku nyingi ndugu Mali kutoka ofisi yetu ya Kinshasa kumsaidia ndugu Emmanuel katika safari yake ya kwanza ya ugawaji.
We went to work once again organizing the details between the two brothers who were nearly 3,000 kilometers apart in different countries.
Tuliingia kazini kwa mara nyingine tena kupanga mikakati kati ya ndugu wawili waliokuwa karibu kilomita 3,000 mbali katika nchi tofauti. Ratiba zilipaswa kuratibiwa, visa za kusafiria zilipaswa kupitishwa, fedha zilitolewa, tiketi za ndege zikakatwa na njia ya ugawaji ikapangwa.
Schedules had to be coordinated, travel visas had to be approved, funds issued, flights booked, and the distribution route planned. The Lord once again allowed all the right pieces to come together, and everything was set in motion.
Bwana kwa mara nyingine tena aliruhusu vipande vyote sahihi viungane na kila kitu kikawekwa katika mwendo.
On March 18th, Brother Malley arrived in Chad, and the brothers quickly collaborated over the details of the first distribution the following morning in the capital city of N'Djamena.
Mnamo tarehe 18 Machi, ndugu Mali alifika Chad, nao ndugu wakashirikiana haraka kwa maelekezo ya ugawaji wa kwanza asubuhi iliyofuata katika mji mkuu wa N'Djamena.
Their first stop was a wonderful start, with many believers from the surrounding churches uniting on the common ground of the message we all hold so dear.
Kituo chao cha kwanza ulikuwa ni mwanzo mzuri, pamoja na waaminio wengi kutoka makanisa yaliyo kando kando kuungana katika msingi mmoja wa ujumbe ambao sisi sote tunaoshikilia kwa upendo sana.
Their long-awaited tablets had arrived, and they were anxious to hold them in their hands and learn how to use their new device.
Tableti zao walizokuwa wakizingojea kwa muda mrefu zimefika, na walikuwa na hamu ya kuziweka mikononi mwao na kujifunza jinsi ya kutumia vifaa vyao vipya.
The following morning, the brothers headed out to travel 500 kilometers south to the town of Moundou for their second distribution before continuing on another 150 kilometers to the city of Doba for their third destination.
Asubuhi iliyofuata wandugu walienda safari ya kilomita 500 kusini hadi mjini Mundo kwa ajili ya ugawaji wao wa pili, kabla ya kuendelea na safari nyingine ya kilomita 150 hadi mji wa Doba kwa ajili ya kituo cha tatu.
After Doba, they headed to their farthest point in the city of Sarh, another 104 kilometers east.
Baada ya Doba walielekea sehemu ya mbali zaidi katika mji wa Sar, kilomita nyingine 104 mashariki.
In total, Brother Emmanuel and Brother Malley traveled over 1,600 kilometers to reach 179 families on their route to deliver their long-awaited Agapo tablet.
Kwa jumla, ndugu Emmanuel na ndugu Mali walisafiri zaidi ya kilomita 1600 kuzifikia familia 179 wakiwa njiani kupeleka Agapo tablet zilizokuwa zikisubiriwa kwa muda mrefu.
Due to the dangerous conditions that are present deeper in the jungles, they could not travel off course from the more established towns, but many of the believers were able and willing to travel long distances by foot, bike, or hitching a ride in order to obtain their love gifts.
Kwa sababu ya hali ya hatari iliyomo ndani ya misitu, hawakuweza kusafiri kwa kweli katika miji iliyoimarika zaidi, lakini wengi wa waaminio walioweza na kuwa tayari kusafiri umbali mrefu kwa miguu, kwa baiskeli au lifti ya gari ili tu kuzipokea zawadi zao za upendo.
At this time, they could only supply tablets for those that have the ability to charge a tablet, but there are many more who are burdened with the crisis of no electricity and therefore no means to charge and use a tablet.
Kwa wakati huu wangeweza tu kuwagawia tablet wale walio na uwezo wa kuchaji tablet. Lakini kuna wengi zaidi ambao wameelemewa na shida ya kutokuwa na umeme na kwa hivyo hakuna njia ya kuchaji na kutumia tablet.
For these remaining believers, we are actively working to supply them with a custom solar power unit, and Lord willing, they too will soon have a way to hear the voice of God for themselves.
Kwa waaminio hawa waliosalia, tunashughulika kwa bidii ili kuwapa sola maalum ya nishati ya jua, na Bwana akipenda, wao pia hivi karibuni watakuwa na njia ya kuisikia sauti ya Mungu wao wenyewe.
Thank the Lord.
Bwana ashukuriwe. Na hilo linaugusa moyo wako tu kujua kwamba bado kuna waaminio huko nje ambao hawajawahi kuisikia sauti ya nabii.
And it just touches your heart to know that there's still believers out there who've never heard the prophet's voice. Well, we can't hear it every day like we're privileged to.
Nasi hatusikilizi kila siku kama tulivyopewa fursa hiyo, lakini kwa neema ya Mungu hilo halitakuwa hivyo kwa muda mrefu zaidi tena.
But by God's grace, that won't be the case for much longer.
Amina.
And finally, from the very beginning in 1909, this end-time message and messenger has always been accompanied by the
Na hatimaye tangu mwanzo kabisa mwaka wa 1909 ujumbe huu wa wakati wa mwisho na mjumbe umekuwa daima
Those who believe it and listen to it are blessed to constantly witness that supernatural God healing their illnesses, raising their dead, and performing mighty exploits, vindicating and proving his word to be Hebrews 13:8.
Wale wanaoiamini na kuisikiliza wamebarikiwa kushuhudia kila mara nguvu hiyo isiyo ya kawaida, Mungu akiponya magonjwa yao, akiwafufua wafu wao na kutenda mambo makuu, akihakikisha na kuthibitisha neno lake kuwa ni Waebrania 13:8.
Here's just one of those testimonies from a brother in Indiana.
Hapa kuna moja tu ya shuhuda hizo kutoka kwa ndugu huko Indiana.
I just wanted to share with you all the healing that I received during Sunday's tape proving his word.
Nilitaka tu kushiriki nanyi nyote uponyaji ambao nilioupokea wakati wa kanda ya Jumapili ya kuthibitisha neno lake.
I have been battling a blood clot in my left leg for the past 3.5 years.
Nimekuwa nikipambana na kuganda kwa damu kwenye mguu wangu wa kushoto kwa miaka 3.5 iliyopita.
Much to the doctor's surprise, the blood clot has remained in my leg despite the blood thinner medication that I have been taking since the clot was detected.
Daktari kwa mshangao mkubwa, bonge la damu limebaki kwenye mguu wangu licha ya damu na dawa nyembamba ambayo nimekuwa nikinywa tangu donge la damu hilo lilipogunduliwa.
I remember the morning of Sunday, April 21st.
Nakumbuka asubuhi ya Jumapili tarehe 21 Aprili nilikuwa nikivaa nguo, nami nilikuwa na shati mbili tofauti mkononi mwangu, nikijaribu kuamua nivae ipi.
I was getting dressed, and I had two different shirts in my hand, trying to decide which one to wear. One was gray, and one was greenish in color.
Moja ilikuwa ya kijivu na nyingine ilikuwa ni ya rangi ya kijani kibichi.
I was back and forth, trying to make a decision.
Nilikuwa narudi na kadhalika, nikijaribu kufanya uamuzi.
I usually don't take much time or thought into what I wear, but for some reason, today I was taking a considerable amount of time choosing a shirt.
Kwa kawaida sichukui muda mwingi au kufikiria juu ya kile ninachovaa, lakini kwa sababu fulani leo nilikuwa nikichukua muda mwingi kuchagua shati. Hatimaye nilivaa ile ya kijani kibichi.
I eventually put on the green one. I didn't think about it anymore until we heard the tape that day.
Sikufikiria tena hadi niliposikia kanda siku hiyo.
Towards the end of the tape, Brother Branham was having discernment, and he said the following.
Kuelekea mwisho wa kanda, ndugu Branham alikuwa akiendelea na utambuzi, naye akasema yafuatayo:
You believe?
Unaamini?
What about you out there? Do you believe too?
Nawe pale, je, waamini pia?
If thou canst believe, all things are possible.
Ukiamini mambo yote yanawezekana.
Look very sincere about that.
Wewe unayeonekana mwaminifu sana kwayo, je, unaamini kwamba huko kugandamana kwa damu kunaweza kuondoka pia?
You believe that blood clot can leave too? Sitting out there with the green looking shirt on. Raise up your hand if you believe it'll leave.
Ewe unayeketi pale mwenye shati ya kijani kibichi, inua mkono wako ukiamini itaondoka, itaondoka.
It will. I never seen a man in my life. Total, absolute stranger to me.
Sijapata kumwona mtu huyo maishani mwangu, ni mgeni kabisa kwangu, sijapata kumuona.
When I heard that, I knew it was for me.
Niliposikia hilo, nilijua hilo lilikuwa kwa ajili yangu.
I raised my hand as our prophet instructed, and I received the promise that the blood clot will leave.
Niliinua mkono wangu kama jinsi nabii wetu alivyoagiza, nami nikapokea ahadi kwamba damu iliyoganda itatoka.
I looked over at my wife, and she had the biggest smile on her face.
Nilimtazama mke wangu, naye alikuwa na tabasamu kubwa zaidi usoni mwake.
She heard exactly what I heard, and she knew that I was just healed.
Alisikia kabisa yale niliyosikia, naye alijua kwamba tu nilikuwa nimeponywa.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
As I look back to that morning, I can see the Lord guiding me, even as I was doing something as little as picking out my shirt to wear that day.
Ninapotazama nyuma asubuhi hiyo, ninaweza kuona Bwana akiniongoza hata nilipokuwa nikifanya jambo fulani lililo dogo kama la kuchagua shati langu la kuvaa siku hiyo.
I wasn't aware of it when I woke up that morning, but He chose this day and this time before the foundation of the world for me to receive my healing.
Sikujua jambo hilo nilipoamka asubuhi hiyo, bali alichagua siku hii na wakati huu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili mimi nipokee uponyaji wangu.
I trust this little testimony will bring praise, honor, and glory to the Lord Jesus, and may it be a blessing to the bride of Christ all over the world.
Ninatumai ushuhuda huu mdogo utaleta sifa, heshima na utukufu kwa Bwana Yesu, na iwe baraka kwa bibi harusi wa Kristo ulimwenguni kote. Mungu awabariki ndugu kutoka Charlestown, Indiana.
God bless you, a brother from Charlestown, Indiana.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Oh, this testimony is another example that the supernatural happens every time we press play and listen to the voice of God.
Lo, ushuhuda huu ni mfano mwingine kwamba miujiza hutokea kila tunapobonyeza play kusikiliza sauti ya Mungu.
Sir.
Ndiyo Bwana, kwa maana tunajua kwamba hakuna upako mkuu zaidi, hakuna huduma kuu zaidi, hakuna ufunuo mkuu zaidi, na hakuna kitu kinacholingana na kusikiliza sauti hiyo.
For we know that there is no greater anointing, no greater ministry, no greater revelation, and there is nothing equal to listening to that voice. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Well, that testimony wraps up today's episode.
Naam, ushuhuda huo unahitimisha kipindi cha leo.
Be sure to be looking for updates throughout the week on Branham.org, WhatsApp channels, and our Lifeline.
Hakikisha unaangalia taarifa mpya wiki nzima kwenye Branham.org, channel za WhatsApp na app yetu ya Lifeline.
As always, thank you so much for joining us today.
Kama kawaida, asanteni sana kwa kuungana nasi leo. Bwana akipenda, tunatazamia kuwaoneni tena wiki ijayo.
Lord willing, we look forward to seeing you again next week. And before we leave, we would like to wish a very happy Mother's Day to each one of you mothers listening in.
Na kabla hatujaondoka, tungependa kuwatakia siku kuu njema ya mama kwa kila mmoja wenu akina mama mnaosikiliza.
We know from our prophet that every day is Mother's Day, and there's certainly not enough honor we can give each of you.
Tunajua kutoka kwa nabii wetu kwamba kila siku ni siku kuu ya mama. Amina. Na hakika kuna heshima ya kutosha tunayoweza kumpa kila mmoja wenu.
Thank you all for what you do to keep this word before your children and families.
Asanteni nyote kwa kile mnachofanya kuweka neno hili mbele ya watoto wenu na familia zenu.
May God richly bless you.
Mungu awabariki sana.
Until next time, shalom.
Hadi wakati mwingine, shalom.
Shalom.
Shalom.